Mwalimu anataja, anampa golikipa jezi, anampa fullback, anampa jezi, ma center back, sio? Alafu ukifika pale kwenye namba 6 pale anaruka. Anaruka na anagawa jezi kwa namba 7, anagawa jezi kwa namba 8. Sasa nyinyi mnauliza, mwalimu kwani hapa 6 leo nani? Yaani inafahamika. Kwa nafikiri hata kwa Gamondi ni hivyo hivyo. Anaweza akagawa jezi au akataja wachezaji wengine wote kwenye kikosi. Alafu pale kwa Maxi hataji.
Hataji. Ni Max peke yake. What about Djigui Diarra?
Of course Djigui. Yes, Djigui na yeye kwenye kikosi anaonekana ni kama irrepressible. Sio? That's why juzi hapa amekuja saa 8 mchana kwenye mechi ya dabi. Ni exceptional.
Bwana we.
Ni huyu, nafikiri ni huyo peke yake.
Yeah.
Hayuko mchezaji ambaye anaweza kafika mchana wa dabi saa 8, mechi saa 11, alafu bado akapata nafasi ya kuanza. So nafikiri ni hao wachezaji wawili ndani ya Yanga, Max na Diarra, ndo hawana mbadala.
Na timu nyingine ambayo imekamilika kama Yanga Afrika au anabaki tu Yanga kama ambavyo amesema kiungo mkongwe na nyota Ibrahim Masud?
Baeleze baelewe.
Karibu.
Ya, nafikiri yuko sahihi.
Yuko sahihi, eh?
Ya, Yanga ndo timu ambayo imekamilika zaidi kwenye ligi yetu.
Okay.
That's why tumezungumza hapa mara nyingi kwamba Yanga ndo standard ya football ya Tanzania kwa hivi sasa. Ya, yani
Yanga ndio mwalimu.
yes, yani timu zote zinatamani kuwa kama Yanga.
Naam.
Yes.
Kama ndo timu pekee ambayo imekamilika, kwa nini siwe mfano?
Ona.
Timu zote zinatamani kuwa kama Yanga kwa sababu yes, yani nafasi ile ambayo yuko Yanga ndo nafasi ambayo kila mtu anaiota.
Yaani hata Simba anatamani kuwa kama Yanga. Anaona.
Ndo nafasi ambayo eh?
Simba haijakamilika. Simba haijakamilika.
Yes, Simba haijakamilika. Na hata wao wenyewe wanajua, kocha Fadlu anajua, everyone anajua kwamba Simba haijakamilika. Simba bado project yao ujenzi unaendelea. Angalia kikosi ambacho kimecheza jana dhidi ya JKT Tanzania. Changes ngapi? 7, 8.
Wachezaji 7 na
Ba.
7, sio? Rotation hiyo ambayo imefanyika. Alafu angalia hao wachezaji 7 ambao wameingia kwenye kikosi. Ni wachezaji ambao wanaweza kuanza kwenye kikosi cha Simba bila shida yoyote. Yaani wale wachezaji 7 hawakuanza kwenye mechi ya dabi. Lakini kama wakihamia Simba wanaweza kaanza kwenye kikosi cha kwanza.
Wote.
Possibly wote.
Ndio wanajaribu kurudi sasa ni tuli.
Salum Abubakar sure boy.
Ha?
Salum Abubakar sure boy.
Possibly yes.
Akamtoa Kagoma na Fernandez Mavambo pale katikati.
Possibly kwa sababu unajua sure bado na quality unajua.
Tena hiyo timu ambayo Fabrice Ngoma na Kanji.
Sikiliza Orumo, unaikosea Simba. Yaani Kibabage akamtoe Shaba kushoto.
Ha?
No, no thank you.
Akaanze.
No thank you.
Hawezi.
Andambwile akamtoe Hamza au akamtoe Chemaloni.
No, Andambwile his midfield. Lakini jana unajua mwalimu anajaribu kuangalia mazingira ambayo anaweza kumpa kila mtu dakika za kucheza. Si ndio?